Allahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Faqad faza almuttaqun, wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa taala. Ndugu zangu katika iman, ikiwa ni ufunguzi wa semina hii katika kufundishana na kuelimishana kumjua Allah tabaraka wa taala, kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuijua dini yetu ya Uislamu bil adilla, kwa dalili. Nipende kuifungua semina hii tukiwa na vipengele takriban vitatu. Kipengele cha kwanza ni kile ambacho nimekitanguliza kusema, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo ambalo ni muqaddam, ni jambo ambalo litangulizwa ikiwa ni wasia ya wa mwanzo na wa mwisho, na ikiwa uchamungu umesheheni mambo mengi katika kheri za duniani na akhera. Zaidi ya hapo, ikiwa uchamungu umebeba kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ama kipengele cha pili katika ufunguzi wetu, ikiwa ni fursa ya kufundishana dini yetu, kufundishana kumjua Allah tabaraka wa taala, kufundishana kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna jambo ambalo tunatakiwa tulizingatie katika kuelekea amri za Allah tabaraka wa taala na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Kuna misingi ambayo inatakiwa iwepo, na insha Allah, ikiwa Allah atatujalia na tukathibiti katika kulitekeleza hilo, tutafikia kwenye malengo na durusi zetu hizi, semina zetu mbalimbali, mihadhara mbalimbali itaweza kutufaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nayo ni kwa uchache masharti ya kuzitekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, ikiwemo kwanza, ndo lengo la kukaa kwetu kujua, tunalenga kujua amri za Allah tabaraka wa taala, alilmu bihi, kujua ile amri unayoenda kuitekeleza, kujua kile ambacho umekatazwa na Allah tabaraka wa taala, na likiwepo sharti linalofuata hapo, unapojua amri ya Allah tabaraka wa taala, kama hivi tuko kwenye jilsa, kwenye kikao cha kufundishana, lazima uipende amri ya Allah tabaraka wa taala, hubbuhu. Na haya ni katika masharti ya kuzitekeleza amri za Allah tabaraka wa taala, hubbuhu, uipende amri hiyo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini si kuipenda amri ya Allah tabaraka wa taala. Ukishaipenda amri ya Allah tabaraka wa taala, lazima uazimie kutenda. Ukishaipenda amri ya Allah tabaraka wa taala, sharti linalofuata la tatu, uazimie kutenda, utengeneze maamuzi ya kuingia kwenye utendaji. Na ukishakuwa na maamuzi na kuazimia kutenda, basi uingie moja kwa moja alfi'l, uingie katika utendaji mwenyewe. Hilo likiwa ni sharti, ikiwa ni sharti ambalo linafata. Na linalofata hapo al-ikhlas, uwe na ikhlas. Ikhlasi ambayo ni kifaa ambacho muqaddam kinatangulizwa katika kila sehemu, kwa sababu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Ikhlas, kuwa na ikhlasi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Vikao kama hivi tumuombe Allah tabaraka wa taala atujalie ikhlas. Na ikhlasi, ndugu zangu, Katika iman ni sababu kubwa ya kutufikisha katika mafanikio na ni sababu kubwa ya kutubainisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba sisi ni nani. Al-ikhlas wal mutabaa, kuwa na ikhlas na kufata yale aliyotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama sharti linalofuata hapo ni athibatu alaiha, ambalo litakuwa ni sharti la sita, athibatu alaiha, kuthibiti katika kile ambacho amekiamrisha Allah tabaraka wa taala. Na huku kuthibiti ni kututoa kwenye mazoea. Mara unaweza ukahudhuria semina hii, mwisho ukahudhuria semina hii, unahesabu semina nyingi ambazo umewahi kuzihudhuria, lakini wallahi inakuwa hakuna manufaa. Kikubwa athibatu alaiha, kuthibiti juu ya amri hiyo ya Allah tabaraka wa taala, kuthibiti juu ya kile ulichofundishwa, kuthibiti juu ya kile ambacho umekatazwa, ukathibiti kabisa kwamba hili ni katazo, hii ni haramu. Ama sharti la mwisho katika kipengele hicho, alhadhar ala ma yahbituhu, kuchukua tahadhari na kile ambacho kinaweza kuharibia, kuchukua tahadhari na kile ambacho kinaweza kuporomosha matendo yako ambayo umeyatenda. Pointi ya tatu na ndiyo itakuwa pointi ya mwisho katika ufunguzi wetu wa semina hii adhim ni mtu kukumbuka a'dhamu yaumaini, na hii ni sababu ya kumfanya mtu arudi kwa Allah tabaraka wa taala, mtu amtambue Allah tabaraka wa taala, mtu amjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na alazimiane na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yale aliyoamrisha na yale aliyokataza na yale aliyoeleza. Ni sababu ya kumfanya mtu pia vile vile alazimiane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba hatofanya ibada isipokuwa kwa mwongozo wa sheria ya Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kukumbuka adham yaumaini, siku mbili ambazo ni kubwa. Tukizikumbuka hizi ni sababu ya kumrekebisha mtu na kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Wahiya au wahuma yauma mautihi wa yauma hashrihi, ni mtu kukumbuka siku ya kufa kwake na siku ya kufufuliwa kwake. Kukaa kwa vyovyote vile utakavyokuwa, hali yako ni nzuri, hali yako ni ngumu, hali yako ni nyepesi, itakavyokuwa, una nafasi nzuri, hauna nafasi, itakavyokuwa, muda wote usisahau hizi siku mbili katika maisha yako kwamba zipo, yauma mautika wa yauma hashrika. Mtu akumbuke siku ya kufa kwake na siku ya kufufuka kwake, siku ya kukusanywa mbele ya Allah tabaraka wa taala, siku ya kukusanyika mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah subhanahu wa taala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo ndani ya siku hiyo mtarejeshwa kwa Mola wenu. Iogopeni siku ambayo siku hiyo mtarejeshwa kwa Mola wetu. Thumma tuwaffa kulla nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokitenda wala hawatodhulumiwa. Hizi siku mbili ni msingi kuzikumbuka, ni msingi kutambua kwamba zipo mbele yako, siku ya kufa kwako na siku ya kufufuliwa kwako. Unakufa, unaachana na dunia, lakini unafufuliwa, unaenda kulipwa yale uliyoyatenda. Kama umetenda mazuri unalipwa mazuri kama ulivyoyatenda, na kama umetenda mabaya unalipwa mabaya kadiri ulivyojiandaa. Kulluna yujza bima kad sana, kadiri ulivyojiandaa ndivyo utakavyolipwa. Kwa hiyo insha Allah nitumie fursa hii kuwa ni ufunguzi baada ya idhini ya Allah tabaraka wa taala ya kuifungua semina hii, hizo pointi tatu, ikiwa pointi ya kwanza ni kumcha Allah tabaraka wa taala kwa mimi msemaji na wewe msikilizaji, ukweli wa kumcha, na pointi inayofuata ikiwa ni kuyatekeleza masharti ya kuzitekeleza amri za Allah tabaraka wa taala kama tulivyozitaja kwa ufupi, lakini kukumbuka Siku mbili ambazo ziko mbele yako, siku ya kufa kwako na siku ya kufufuliwa kwako. Wabillahi tawfiq, wa ahsanallahu awqatakum wa jazakumullahu khaira.